Yes, bwana, kama ulijua Simba wamemaliza kusajili katika eneo la center back, basi utakuwa unajidanganya kwa sababu kufuatia majeraha ama injury mbalimbali katika klabu yao, Simba wameanza mchakato wa kusaini beki wakati mwingine, na beki ambaye wanataka kumsaini ni beki wa kimataifa. Hivyo Simba wanategemea kuwa na mabeki watatu wa kimataifa, mabeki watatu wa kati msimu ujao. Sasa tayari Simba wapo kwenye mazungumzo na beki wa kati raia wa Ivory Coast ambaye anacheza katika klabu ya USM Khenchela. Hii ni klabu ambayo iko pale nchini Algeria. Sasa Simba wameanza mchakato wa mazungumzo, kwa maana kwamba mazungumzo tayari yameshaanza kwa ajili ya kuinasa saini ya beki huyo. Ikumbuke kwamba huyu ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa sana, amesha kupita USM Alger na timu nyingine. Lakini kwa wale wenye kumbukumbu zaidi, nafikiri wanaweza kukumbuka huyu ni beki ambaye msimu uliopita klabu ya Young Africans ilitaka kumsajili na walituma official offer, kwa maana ya ofa rasmi, ofa ya kiasi cha dola 90,000 ambazo zinaweza zikakadiriwa kuwa sawa na milioni 234 za Kitanzania. Sasa kwa Young Africans walishindwa kumsajili kwa kipindi kile kwa sababu mchezaji aliweza kupata ofa nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Sasa kwa sasa Simba Sports wako katika hatua nzuri kuinasa saini yake na huenda Simba wakamsajili beki huyu. Hili nakupatia